Bana, ilikuwaje ile tukio limevuruga mafansi zako?
Kama
Ilikuwaje mzee wangu?
Hilo tukio ndo kama lilivyo, yani hilo tukio jinsi unavyoliona ndo jinsi ambavyo kama lilivyo. Nadai vitu vyangu, sweta langu limebaki kwa B2K, demu ule pale ndo hivyo imekuwa kama mnavyoona, dharau itikeli jau, si unajua wamezingua, lakini kiukubwa mimi nataka vitu vyangu tu. Sasa kudai vitu vyangu naona kama imekuwa complain nini, Watanzania wamechukulia serious, watu imeenda, watu ndio kama hivyo ambavyo wengine wananipigia simu na nini, mbona mgogo mshamba ushamba, lakini sio ushamba. Unajua sometimes unapokuwa unamgharamia mtu unatumia gharama zako na pesa zako na nini kwa ajili ya kumsaidia yeye na kumsupport, haijalishi mna mahusiano au hamna mahusiano, mtu anapokuja kukuletea dharau, basi inabidi na wewe uchukue hatua ya kumletea dharau pia, kwa sababu maisha ya zamani yale ya kukaa kinyonge na kwa itikeli jao. Mimi siwezi nikakubali eti mwanamke akala hela yangu afu akaachana na mimi au akanichiti kirahisi rahisi tu bila kunirudishia. Lazima arudishie gharama zangu.
Una uhakika B2K kutoka na demo wako Yuve la Star?
100%, kwa sababu kwanza kabla ya hiyo clip ya ambayo ameonekana amesimamisha kwenye hiyo clip ambayo anashuti, sawa, nilishaanza kufuma message kwenye simu ya Yuve kabla ya, kwa sababu tulikuwa tunakaa wote, lakini mimi nikaa nimesafiri, nilivyorudi ndo nikaanza kukuta saa text na nini, na inaonekana B2K alikuwa anakuja pale kwenye ghetto ambalo mimi niko na nani na Yuve, ambalo nimepanga mimi, nimelipia kodi mimi, alafu yeye anakuja kulala. Zile nguo ambazo nimemnunulia mimi demu gauni na nini, ile ndo anavaa, alafu mchizi akija anamvulia lile lile gauni ambalo mimi nimefanya nini, nimemnunulia, so unajua. Kwa hiyo yani sometimes lazima mtu uumie. Yani najua kwa mtu ambaye amemkuta nadhani anaelewa nini anakiongea. Kwa mtu ambaye anaona mimi mshamba nadhani hajamkuta, ila akimkuta tutakuwa washamba wote.